Na kampuni ya utafiti ya TIFA sasa unaonyesha kuwa Wakenya wengi wanaamini kuwa gharama ya maisha imeongezeka na kubaini zaidi mwaka wa 2023 ikilinganishwa na mwaka jana. Uchunguzi huo ulifichua kuwa idadi kubwa ya Wakenya wanaamini kwamba gharama ya maisha itakuwa bora zaidi mwaka 2024, huku matokeo hayo yakikinzana na yale ya kampuni ya Infotrak ambayo yalifichua kuwa ni asilimia 30 pekee ya Wakenya wanaoamini mwaka 2024 utakuwa bora zaidi kuliko mwaka huu. Mike Kaguongo anatufungulia taarifa zetu za upeo wa TV47.
Kulingana na ripoti iliyotolewa na TIFA mapema hii leo, asilimia 87 ya Wakenya waliohojiwa walidai kuwa serikali ya Kenya Kwanza imesababisha kudorora kwa uchumi wa taifa. Wahojiwa walitaja mambo kadhaa yaliyochangia mtazamo wao wa ugumu wa mwaka 2023, asilimia 81 wakisema wana wasiwasi kuhusu uchumi, asilimia 65 ikiwa na wasiwasi wa nafasi za kazi, changamoto za upatikanaji wa mikopo kwa asilimia 53 na hali ya kisiasa kwa asilimia 47.
Tulikuwa tunafikiria tukikupea kura Bwana Rais, maisha itabadilika, lakini ndio hali inaendelea kuwa ngumu zaidi. Sisi hatuna lolote la kufurahia.
Kulingana na hii maisha vile inaenda kuwa ngumu katika hii nchi ya Kenya, wanasiasa wanachangia maisha kuwa ngumu katika hii nchi ya Kenya, unless kama watu watakuwa werevu wakose kufuata wanasiasa.
Licha ya matatizo ambayo yalishuhudiwa katika mwaka wa 2023, uchunguzi ulifichua kuwa Wakenya 6 kati ya 10 wana matumaini kuwa mwaka 2024 utaimarika zaidi. Utafiti huo ulihusisha kufanya mahojiano kwa njia ya simu na jumla ya wahojiwa ilikuwa 1587 kutoka kati mwa bonde la Ufa, Pwani, mashariki ya nchi, Mlima Kenya, Nairobi, kaskazini mwa Nyanza na kusini mwa bonde la Ufa, kati ya Novemba 25 na Disemba 9 mwaka 2023.
That's what.
Hata hivyo, matokeo hayo yalikinzana na yale ya kampuni ya Infotrak ambayo yalifichua kuwa ni asilimia 30 pekee ya Wakenya wanaoamini kuwa mwaka 2024 utakuwa bora zaidi kuliko mwaka huu, huku asilimia 19 ya Wakenya wakiamini mwaka ujao utakuwa sawa na mwaka wa 2023. Kulingana na Infotrak, asilimia 21 wanatarajia kuzorota zaidi kwa uchumi. Rais William Ruto alipata alama ya kawaida ya D kutoka kwa Wakenya, kulingana na utafiti uliobaini kuwa asilimia 47 kati yao walimuidhinisha, huku naibu wake Rigathi Gachagua akipokea alama ya E au asilimia 36.
You can see the trend has been similar. It has been similar with the wrong direction leading in every single survey that we did, save for September this year, where about 3 in 10, 3 in 10, that is 30%.
Polisi vivyo hivyo walipokea alama ya D ya asilimia 45 pamoja na baraza la mawaziri waliopata asilimia 43, bunge asilimia 42, seneti asilimia 42 na mahakama asilimia 47. Wakenya vilevile walitoa alama za chini kwa upinzani wakiupa asilimia 47 na serikali za kaunti asilimia 45. Jumla ya maeneo manane ya Kenya na kaunti zote 47 zilijumuishwa katika kura ya maoni ambayo ilisambaza sampuli zote kwa uwiano. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.